Ukiangalia listi ya zawadi, kwa hiyo amezitaja juu juu tu, lakini zawadi ya kwanza, kwa mfano mtu yuko Mwanza, ni kumsafirisha mtu kutoka Mwanza kumleta Dar. Ina maana tutachukua watu wawili Mwanza, Arusha kuja Dar kwa gharama zetu wenyewe. Watafika hapa Dar, watakaa kwenye hilo jumba. Huwezi kuwaweka watu kwenye jumba bila kula. Ina maana kutakuwa na kula kujigaragaza kwa gharama zetu wenyewe. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Lakini zawadi ya pili, amezungumzia hapa Koi kwamba moja kati ya washindi, kati ya wale washindi watatu, mshindi wa kwanza kabisa atapewa milioni 10 kesh. Tafsiri yake ni nini? Kwa mfano anaweza akashinda mtu wa Mwanza. Dar es Salaam huna ndugu, huna nini, utakaa wapi, utakula nini, huna gari, huna pikipiki. Ina maana tafsiri yake ni kwamba tutakupa fedha kama mtaji wa kuweza kuendesha maisha yako nje kwanza ya comedy. Uwe na fedha upate nyumba nzuri, upange nyumba ya milioni 10. Tunaona wapo wasanii hapa, wasanii wakubwa tu wanakaa nyumba analipa 60,000 na kila kitu ndani. Au sio bana? Sasa wewe una milioni 10, na maana unaweza kupanga hizo nyumba tatu. Lakini zawadi ya pili tumesikia amesema mshindi wa pili atapewa milioni 5 cash, ni the same same. Na mshindi wa tatu ambaye atakuwa amejitahidi kati ya washindi wote ambao watakuwa toto ni 13 atapewa milioni 2. Hawakuishia hapa, tukasema watapewa na viwanja wote watatu, kila mmoja atapewa na kiwanja Bagamoyo. Jamani, Bagamoyo ni Bagamoyo. Kwa hiyo kuna mtu ukisikia Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Dar es Salaam, hata iwe ni wapi. Kuna mtu anakaa hapa Dar es Salaam kwenda kwake kwa daladala, anapanda daladala 8.